Pia maigizo ya watoto ambao jana wamejifunza maigizo, tutawaita hapa mbele baada ya somo, alafu wataonyesha. Hivyo ni vipaji na vipaji vingine, na kama walimu watakubali, basi tutatafuta pia sehemu nyingine nzuri ya kwenda kujifunza haya masomo vizuri mbali na hapa shuleni, endapo walimu tutakaa na kujadiliana ili tujifunze vizuri zaidi. Sema yes. Aha, vizuri. Maana yake mmekubali, si ndio jamani eh? Sawa. Sasa mimi nawapa story kidogo ya kataa vishawishi kwenye kitabu fulani hivi cha Mungu, nafikiri na nukuu kidogo kwenye Bible. Kuna sehemu inasema hivi: mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Mstari umeandikwa hivyo hivyo, unasema hivi: mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usifanyeje? Wewe usikubali. Sasa kama Mungu mwenyewe anajua vishawishi vipo, kwa nini wewe unakubali? Sawa wazuri? Ehe. Sasa je, tuangalie ni aina gani ya vishawishi ambavyo mwanafunzi anaweza akavipata, alafu wewe ukivijua unatakiwa ufanyeje? Uvikatae. Sema nakataa vishawishi. Mwambie jirani yako, mwambie usiogope kusema. Mwambie paza sauti. Mwambie usiogope kusema. Paza sauti. Ukikutana na mtu mbaya anataka wewe kukushawishi, unatakiwa upaze sauti kubwa, umwambie stop. Huko ndio kukataa. Tutaangalia waigizaji hapa mbele. Sawa watu wazuri eh? Vizuri. Sasa kuna mambo yafuatayo hapa kidogo, sikuchoshi, ambayo ukiyaona tu unatakiwa mtoto ufanyeje? Uyakatae. La kwanza, tunaishi na ndugu zetu eh? Tunaishi na ndugu majumbani eh? Marafiki tunao eh? Ehe. Watu wanaotuzunguka majirani tunao eh? Kuna watu ambao wanasababisha vishawishi. Sasa kundi la kwanza tunaanza na ndugu zetu ambao tunaishi nao majumbani. Ukiona ndugu yako yoyote anakupa zawadi kisirisiri, anakupa hela kisirisiri, mzazi wako hajui, unatakiwa useme kwa mama au kwa baba ili na wenyewe wajue kwamba huyo anayekupa hela ni nani na anayekupa zawadi hizo ni nani. Watoto wengi sana waliingizwa kwenye mambo ya ukatili kwa sababu ya kupokea vitu ovyo ovyo. Usipokee ovyo ovyo vitu kutoka kwa watu ambao pengine unawajua au wengine huwajui. Lazima utoe taarifa kwa nani? Kwa mzazi, ili ajue kwamba fulani amekusaidia, fulani amekupa. Lakini kwa dunia hii ya leo sasa hivi tuko dunia mbaya sana. Tuko dunia ambayo imejaa watu makatili, watu wasiofaa. Anaweza kama ndugu yako kabisa, lakini amejaa ukatili, ni mnyama, anaweza kukufanyia kitu kibaya. Kwa hiyo toa taarifa kwa mzazi haraka sana. Mwambie jirani yako, toa taarifa haraka sana. Ehe, mnanifurahisha vizuri. Kingine ambacho kinaweza kikasababisha vishawishi, mtu yoyote anayekuonyesha wewe kwenye simu yake picha za watu waliokaa uchi au video ambazo hazina maadili, ni ndugu yako, ni kaka, sijui ni dada wa kazi, sijui ni nani, lakini anachukua simu anakuonyesha video ambazo hazifai. Wewe usianze kuchekelea chekelea, hiyo ni hatari, hicho ni kishawishi. Huyo mtu anakushawishi wewe ili uangalie yale mapicha afu mapepo ya kuingie. Sema nakataa. Sema nakataa. Kimbia, toa taarifa haraka sana kwa mzazi. Kama mzazi hayupo, njoo shuleni, waambie walimu hilo tukio, alafu tutamshughulikia huyo mtu haraka sana. Kimbia ukiona mtu wa jinsi hiyo anakuonyesha video kwenye simu yake au picha ambazo hazina maadili, kimbia, toa taarifa haraka. Huyo mtu tunamkamata na tunamweka ndani, kwa sababu wewe ni mwanafunzi, ni raia wa Tanzania, serikali ipo inakulinda, usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Toa taarifa haraka. Vizuri sana. Twende kitu kingine.
Rafiki yoyote anayekushauri wewe kuwa na boyfriend au girlfriend, toa taarifa, huyo sio rafiki mwema. Hicho nacho ni kishawishi. Utakuta mwenzako kabisa, wewe ni mdada, anaanza hapo, hii jamani Ashura, yaani wewe hauna hata boyfriend jamani. Mkatae rafiki wa jinsia kwa sababu wewe ni mwanafunzi, umekuja kusoma ili utimize ndoto zako. Si sawa jamani?
Ndio.
Unakuwa na rafiki ambaye anapenda kuandika andika barua, mara anakuambia ehe, sasa Hadija njoo, ehe, au Anifa njoo, ehe, sasa leo tuchague chumba zetu darasani.